Nafasi ya Young Africans kuingia katika robo finali unaiona wapi? Point mnaenda kuzichukua wapi?
Niseme ukweli kwamba kundi ni gumu, lakini ugumu wa kundi pengine unatokana na timu zilizopo kwenye kundi. Unaangalia kundi ambalo lina CR Belouizdad ambaye naye amesema mwaka huu akubali, kwa sababu miaka yote amekuwa akiishia njiani, miaka mingi amekuwa akiishia njiani, anakuwa bingwa wa Algeria lakini ana maajabu upande wa klabu bingwa. Ndio maana ameamua kuvunja mshiko wake, ametoa mshiko, amekwenda kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa sana, wengine amewatoa EPL, wengine amewatoa kwenye klabu kubwa hapa hapa barani Afrika. Kwa hiyo timu yake ni nzuri sana, ina uwezo wa kushambulia, ina uwezo wa kucheza, lakini tunasema tupo kwenye kundi gumu ambalo lina hizo timu. Ukimwangalia Al Ahly ndo aelezeki kwa sababu ni timu bora zaidi. Yanga na sisi ni timu nzuri, ni timu kubwa na ni timu bora. Kwa hiyo timu bora zimekutana. Medeama pia sio timu mbovu kwa sababu ina pointi 4, haijapoteza sana. Kwa hiyo tunakwenda kupambana na hizi timu bora. Ya, na sisi ni timu bora tunaamini. Kwa hiyo michezo yetu tumecheza miwili nyumbani, tumeweza kupata alama 4. Bado mchezo mmoja ambao tunaamini tukishinda tutakusanya alama 8.
Nane.
Si unanielewa? Kwa hiyo kama alama 8, 3 4 tumekusanya nyumbani, 4 home. Ya, 4 home, alama 1 away, tumekuwa na pointi 5.
Moja wewe.
Kwa hiyo tukishinda mchezo wetu wa mwisho hapa tena home tunakuwa na 8. Tunaamini wananchi. Unajua watu wengi hichi kitu wakiamini, lakini nawaambia wananchi tuna imani na tunaamini kwamba Yanga tutakwenda kushinda Egypt. Ahly aruke anavoruka, lakini ajue pointi zetu 3 anazo.
Al Ahly yule.
Tunazifuata Al Ahly pale Egypt.
Ametoka kushiriki kombe la dunia.
Ya, amekwenda kushiriki, amecheza na Ittihad, aliifunga magoli 3-1. Lakini akumbuke alikuja hapa Tanzania, aliondoka na sare.
Akatoa sare.
Sare ambayo alishukuru sana kwa sababu alikuwa anakufa. Ni umakini wa kumalizia nafasi ndio ulitufanya tukasale. Kwa hiyo unaweza kuona Ittihad ina wakina Benzema, N'Golo Kante, Fabinho, Romarinho, wote wako pale. Wanakipiga katika ile klabu na wameshinda. Sisi wamekuja hapa hawajashinda. Ifike muda tuheshimu tu viwango vya timu zetu. Kwa mfano kama Yanga, Yanga tuheshimu, ina kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo Ahly alipata sare kwetu, lakini kule kwake ajue kabisa ana pointi zetu 3. Yaani katika pointi za Yanga hizi pigana za Ahly za kule Egypt.
Kwa hiyo kwa namna hiyo mnamaliza kundi mkiwa nafasi ya kwanza.
Of course ndio lengo kubwa, kwa sababu tuna nafasi ya kuongoza kundi. Hatuna haja ya kusema sio Ahly ataongoza wala Belouizdad, kwa sababu wote tunacheza mpira na kiwango tunacho kikubwa wote. Ukiangalia ushindi kwa kwenye kundi letu hatujapishana ushindi mkubwa. Ahly ushindi wake mkubwa ni magoli 3. CR Belouizdad ushindi wake mkubwa ni magoli 3. Yanga ushindi wetu mkubwa ni magoli 3. Tunapishana nini? Ukiangalia michezo yetu tuliocheza, matokeo yanalingana tu, yanaendeana. Kwa hiyo hatuogopani. Timu yenye uwezo mkubwa ita qualify.
Bwana, shukrani sana. Kumalizia, Onana umemwona?
Ni mchezaji, unajua magoli ya kufunga dakika 10 na 13 ni magoli ya ndondokela. Inatakiwa magoli ufunge kama Pacome Zouzoua. Ni unafunga magoli yanasaidia nini? Angalia. Yaani ni mchezaji ambaye hajafunga kwenye mechi moja. Yaani kila goli lina thamani kwa Pacome. Goli alilofunga Pacome hapa dhidi ya Al Ahly ilitupa pointi 1 mwishoni. Goli alilofunga Pacome Zouzoua dhidi ya Medeama lilitupa pointi 1 ya ugenini. Goli alilofunga Pacome linatupa pointi 3 hapa uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo unaweza ukagawa magoli yake kila mchezo amefunga. Huyu ni mchezaji hatari. Sasa wewe unakwenda kufunga goli 5 kwenye mchezo mmoja. Zina nini sasa? Zinakusaidia kitu kimoja.
Kwa hiyo ni wa kawaida. Wanaweza kwamba na msamaha amesema
Huyo wa kawaida. Wa kawaida. Onana alifunga goli Simba Day, watu walisherehekea sana. Onana, Onana, Onana kapotea mazima, kafunga jana. Na kwa kuona kiwango chake kibovu, ye mwenyewe anajijua ana kiwango kibovu, akaamua kujiumiza ili atoke asije akaharibu kwa kitu alichokibahatisha. Kwa hiyo mimi naambia Onana hakuna mchezaji, wajipange tu. Safari yao bado ni ngumu sana.
Wanasema bana wamepata goli mbili wamecheza mabeki 8. Ninyi ndio mnavyosema mtaani sasa.
Uoga.
Ni mbinu wanadai.
Sio mbinu, no, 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 ni uoga kwa sababu timu yako unaijua kabisa hapa mabeki hakuna. Kwa nini usitie beki 8 na goli 2 za kubahatisha? 36 38. Hauna uwezo wa kutengeneza nafasi ambayo utazalisha goli baada ya hapo. Kwa nini usiingize mibeki? Hata mwenyewe Benchika kwanza ana akili. Kwa sababu kaingiza mibeki atie tu ukuta tu. Yaani wapate hata sare. Yaani jana walikuwa wanataka wapate hata sare. Kwa sababu ile timu kama wangecheza ilikuwa inakufa.
Sema tu wamekutana na Uihae. Wanasema unga, timu iko unga ile Wydad. Kwenye kundi lao hakuna timu ambayo haijamfunga Wydad.
Kwa hiyo ni pipa na mfuniko jana.
Pipa na mfuniko. Kwa sababu ili uamini pipa na mfuniko. Wydad kwenye kundi lile amefunga timu gani?
Simba.
Simba peke yake. Na Simba amefunga timu gani?
Wydad.
Pwagu Imeisha hiyo.
Na Pwagu.